Sema mkwasi, una haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Ikiwa leo tumeanza kumi la katikati la mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku 10 zimekatika, tuko ndani ya siku 10 nyingine, ndio mwezi unakwenda hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki sote ya kufanya mambo mazuri yale yanomfurahisha, atupe nguvu ya kuweza kufanya mambo mbalimbali yanomridhisha, ili na sisi tuweze kuingia katika idadi ya wale ambao watafaulu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kipindi chetu kama kawaida tunakianza na maswali ambayo wenzetu wameyatuma kwa njia mbalimbali tulizonazo za mawasiliano. Lakini kama kawaida ya vipindi hivi vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla hatujaanza tunakumbushana mambo ambayo yanahusiana na baadhi ya vipindi vyetu vinavyoruka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hasa kipindi cha musabaka, kipindi cha sira ya Mtume ambacho ndani yake kuna maswali ambayo watazamaji wanashindana kuyajibu maswali hayo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaifahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuifahamu sira au mwenendo wa maswahaba wake na namna walivyokuwa wanaishi, namna walivyokuwa wakipendana, nafasi yao katika dini, kuepusha na zile fikra zinazoingizwa za kuwatukana, za kuwadharau, za kuwakashifu, za kuwatoa katika Uislamu. Tunatoa ile hakika ya maswahaba hawa walivyokuwa. Hili ndio lengo kubwa. Ama zawadi ambazo zimewekwa, hii ni watu wanaposhindana lazima kuwe na kitu cha kufurahisha. Kwa hiyo zawadi zipo kwa wale ambao watakuwa wameshinda, kama ambavyo matangazo yanavyotoka katika Africa TV. Lakini tutakuwakumbusha ndugu zangu watazamaji, wale ambao wameanza kujibu au wale ambao wanafikiria kuyajibu maswali hayo, kwamba namba za kujibu maswali ya musabaka ni zile namba zinazopita hapo kwenye mkanda. Kwenye Africa TV 2 kuna mikanda miwili chini. Kuna mkanda wa chini kabisa ambao unatoa ratiba ya vipindi vyetu. Mkanda wa juu yake ndio una ndani yake kuna anwani, adresi za kutumia katika musabaka huu. Kuna namba ya simu, kuna Facebook, kuna email, kuna Twitter na kuna vinginevyo ambavyo vipo hapo. Hivyo ndio vitu vya kuvitumia katika kujibu maswali ya musabaka huu. Kuna watu wengine bado wanajibu maswali kupitia namba nyingine. Kwa mfano, kuna namba ambayo imetolewa kwa ajili ya wale watu ambao wana maswali ima ya kisheria au maswali yanayohusu Africa TV. Hii nayo watu wanajibu maswali ya musabaka. Tunaambia jamani, hii sio namba ya kujibu maswali ya musabaka. Ukijibu maswali yako huku unayapoteza. Kwa hiyo jitahidi kujibu maswali katika namba ile ile. Na namba hii wala watu wasio na wasiwasi. Kuna watu wengine wanahisi kwamba message zao hazifiki. Message zote zinafika. Lakini ndugu zangu, kama mnavyofahamu, watazamaji wa Africa TV ni wengi sana. Message mpaka sasa hivi vijana wanaohusika wanaendelea kufungua message, lakini hawajazimaliza. Ukiona message yako haijasomwa, usione kwamba labda swali lako halijapokelewa. Na wote ambao wametuma maswali yao yote yataangaliwa, na wote wale ambao watatimiza yale masharti basi wataingia katika draw ya kutafuta hawa washindi. Kwa hiyo endelea kutuma maswali yako. Kuna watu wanaomba tuwatumie maswali. Jamani, musabaka huu sio kutumiwa maswali. Yaani hatuwezi tukakutumia maswali kwamba swali ni hili, tafuta majibu. Swali hili unalitakiwa ulipate kwenye kipindi. Kwa hiyo vipindi vya musabaka vyote tokea cha kwanza mpaka cha mwisho ambacho ni cha leo, vyote hivi vipo kwenye YouTube. Kwa Kwa hiyo wewe kama umepitwa na vipindi labda cha kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, ingia kwenye YouTube, andika musabaka, itakuja musabaka. Kuwa makini, unaweza ukapata musabaka wa Africa TV 1, Africa TV 3, Africa TV 4, zote hizo zina musabaka. Kwa hiyo angalia pale utakapoandika musabaka ije Africa TV 2, na kwa vyote vile utasikiliza lugha. Ukiona lugha sio ya Kiswahili, tafuta ile ya Kiswahili, sikiliza kipindi mwanzo. Vipindi vyote ni dakika 26 mpaka 27. Sikiliza vizuri kipindi, mwisho litakuja swali utajibu, tuma swali lako. Hata kama hujatuma swali la kwanza mpaka leo bado hujachelewa. Muhimu kwamba wewe anza kuyakusanya swali la kwanza mpaka la mwisho, yajibu, halafu yatume. Kwa wale ambao watayatuma yote kwa pamoja 20, kwa sababu mwisho ni kipindi cha 20. Ikifika kipindi cha 20 ndio kipindi cha mwisho, na baada ya hapo kutakuwa na siku moja tu ama mbili za kuweza watu kutuma maswali yao. Wale ambao watakuwa hawajatuma kabisa wanaweza wakayatuma yote kwa pamoja, majawabu ya maswali 20, na watakuwa wameweza kushiriki katika musabaka huu. Baada ya hapo itakuwa tena ni kutafuta wale walioweza kujibu maswali yote, kisha kuwatafuta wale washindi 10 ambao wamepangiwa kupata zawadi zilizotajwa katika matangazo. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, baada ya kukumbushana hilo, tunaanza na maswali. Kuna swali la kaka yetu Ibn Sarhan, nafikiri tulighafilika katika kipindi kilichopita. Alizungumza kuhusu israf katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Nafikiri huu ni ukumbusho kwa Waislamu wote kutoka kwa kaka yetu Ibn Sarhan. Israf tunajua sote kwamba israf ni jambo la haram ambalo halikubaliki katika Uislamu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kwa hiyo Muislamu, jitahidi kuweka mambo yako vizuri, usiweze kufanya israf. Usi nini chakula mpaka kikawa tena hakina nafasi, kinaenda kumwagwa. Tulisema kwamba inawezekana Muislamu akapika chakula kingi kwa dhana kwamba kitaisha kulingana na mahitaji ambayo walifikiria kwamba yapo, lakini matokeo yake ikawa walaji hawakula sana, au wageni pengine waliotarajiwa kufika hawakufika wote, chakula kikabaki. Ziko sehemu nyingi za kuweza kukipeleka chakula hiki na kikapata nafasi yake nzuri ya kuhifadhiwa. Tusiwe na tabia ya kumwaga chakula, kwani hiyo ni neema na neema tutakwenda kuulizwa nayo. Vile vile swali la pili, kaka yetu Ibn Sarhan aliuliza swala la kutokwa na damu, je, linaharibu saumu? Swala la kutokwa na damu haliharibu saumu, kwani kutokwa na damu kwa njia tofauti tofauti linaambatanishwa na swala la hijama, swala la kupiga chuku kama Waswahili wanavyosema, au kuumika. Na swala la kuumika kama inavyofahamika ni kwamba kauli yenye nguvu katika kauli mbili za wanaochuoni ni kwamba kuumika hakuharibu saumu. Wako wanaochuoni wanasema kwamba kuumika kuna haribu saumu, na wako ambao wanasema kuumika hakuharibu saumu. Katika wanaosema kwamba kuumika kuharibu saumu ni wanaochuoni madhehebu manne haya. Kwa misimamo ya madhehebu manne yote kuanzia Abu Hanifa mpaka Imam Ahmad bin Hanbal kupita kwa Malik na Shafi'i ni kwamba hijama ni kuumika hakuharibu saumu. Kwa hiyo kutokwa na damu kwenye mguu, kwenye mkono, kwenye kichwa kunaambatanishwa na hiyo hijama. Wale ambao wanaona kwamba kuumika kuna haribu saumu, vile vile wanaona kwamba kutokwa na damu nyingi ambayo inaweza kumfanyia mtu apoteze nguvu inaharibu saumu. Lakini hata hawa wanaosema kwamba damu ikitoka kwa wingi inaharibu saumu, wanatofautisha. Kuna damu ya kupima, ile damu ya kupima malaria, damu ya kupima typhoid, kupima HIV na vitu vingine. Hizi zote wanakubali kwamba haziharibu saumu. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba kutokwa na damu kwa kawaida hauharibu saumu, labda ile yale mambo ya kina mama kwenye ada zao na mambo ya nifasi, haya ni mambo mengine na yana hukumu yake ambayo inajulikana.
Lakini sasa tunazungumza kwamba mtu akilazimika kwamba ametokwa na damu mpaka kapoteza nguvu, anahitaji kurudisha nguvu, vinginevyo anaweza kupata madhara. Huu ni udhuru. Fungua ndugu yangu, fungua saumu yako uweze kutumia vitu ambavyo vitakupa nguvu. Vile vile tunazungumza kwamba mtu analazimika kwenda kutoa damu kwa ajili ya mgonjwa, kwa ajili ya kunusuru maisha ya mtu mwingine. Huyu vile vile akiona kwamba damu hii inaweza kumletea madhara, yani kama atakuwa anafuata wale ambao wanasema damu inafunguza, kutoka na damu kunafunguza saumu, basi huyu inabidi afungue ili awatolee watu damu, kwani kuokoa maisha ya watu ni nafasi yake ni nzito katika Uislamu. Na kama atakuwa anafuata hawa wanaosema damu haifunguzi saumu kutoka kwake, vile vile akiona kwamba itamletea madhara kutoka kutoa damu nyingi hiyo, afungue, atoe damu, halafu baadaye atafunga. Kama anajiamini atoe. Haya ni maswali mawili ya Brother Ibn Sarhan ambayo aliyouliza katika kipindi cha kabla ya wiki iliyopita, ambayo tuliyasahau katika kipindi kilichopita. Swali jingine la leo ni ndugu yangu anauliza, anasema wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anasema kwamba amesikia katika kipindi katika sira ya Mtume, kipindi hiki ambacho watu wanashindania musabaka, kwamba imeelezwa kwamba wazazi wa Mtume ni watu wa motoni. Sasa anataka kujua, anaomba ufafanuzi kwamba vipi yani. Jamani, Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu kuingia katika Uislamu au kuwa nje ya Uislamu ni masala ya kisheria, ni vigezo vimewekwa na Mwenyezi Mungu kwamba mtu akifanya hivi atakuwa ameingia ndani ya Uislamu na akiwa hivi atakuwa yuko nje ya Uislamu, bila kujali kwamba mtu huyu ni mtoto wa nani wala ni mzazi wa nani. Uislamu hauangalii hivyo. Uislamu unaangalia huyu mtu, je, ametimiza vigezo vya kuwa Muislamu ama hakutimiza vigezo vya kuwa Muislamu. Hicho ndio kitu kinachoangaliwa. Haiangalii kwamba ni mzazi wa Mtume wala ni mtoto wa Mtume. Na Waislamu tutakumbuka kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko nyuma kulikuwa na mitume ambao wazazi wao wametajwa wazi wazi kwamba walikataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu na wakawa makafiri. Na kuna watoto wa mitume walikataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu uliokuja kupitia baba zao, nao vile vile wakawa makafiri. Nabii Ibrahim kwa baba yake, Nabii Nuhu kwa mtoto wake. Kuna wake wa mitume nao vile vile walikuwa makafiri. Kwa hiyo masala ya kuwa na uhusiano na mtume sio masala kwamba sasa wewe ndio utakuwa Muislamu au utakuwa sio vipi. Hiyo haiendi hivyo. Uislamu ni kwamba umetimiza vigezo vya kuwa Muislamu utakuwa Muislamu, hukutimiza vigezo vya kuwa Muislamu hutakuwa Muislamu. Na masala ya wazazi wa mtume, masala ya wanawachuoni imezungumza waziwazi kwa mujibu wa mapokezi ambayo yamepokewa kutoka kwa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuzuru kaburi la mama yake. Alipokwenda kulizuru akalia sana mpaka watu waliokuwa nao wakalia. Baada ya kilio hicho, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimemuomba Allah ruhusa niwaombee msamaha wazazi wangu. Allah amenikatalia, lakini ameniruhusu kuwazuru. Na katika Uislamu asiyeombewa ruhusa ni yule ambaye amekufa nje ya Uislamu. Yoyote aliyekufa nje ya Uislamu, hata akiwa ni mzazi wako, huruhusiwi kumwombea msamaha. Hii ndio dini yetu inavyosema. Sasa mtu asijihisi kwamba labda ni yeye baba yake au mama yake. Huyu mzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amemwambia hakuna kumwombea dua. Kaburi lake nenda kazuru, kwa sababu kuzuru kaburi faida ya kwanza inarudi kwako wewe, kwamba unakumbuka akhira, unakumbuka mauti. Na hili ndio lengo la kwanza la kuzuru makaburi. Tujifunze sisi kuona kwamba hapa walipolala hawa, na sisi kesho, kesho kutwa, na sisi tutakuwepo hapa. Kwa hiyo unaweza ukazuru kaburi la mzazi wako hata ambaye amekufa nje ya Uislamu. Na kwa upande wa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yako mapokezi na mafundisho ambayo yamepokewa nayo wazi wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja kijana akamuuliza, kijana anamuuliza Mtume, Baba yangu yuko wapi? Mtume akamwambia baba yako yuko motoni. Yule kijana akaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alisoma kitu kwa yule kijana, akamuita akamwambia, baba yako wewe na baba yangu mimi wote wako motoni. Sasa haya ni maneno ya wazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayahitaji, hayana kigegeza chochote. Kwa hiyo ni masala tu ya kukubali, na masala ya kwamba yani mtu kuanza kugombana kwamba kwa nini iweje wazazi wa Mtume wawe motoni na nini. Jamani, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, na Mtume mwenyewe ndiye aliyeifundisha, na haya maelezo yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ya akhira tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mama yetu anauliza, yani swali lake ni refu, lakini ufupi wake ni kwamba watu walioko Ulaya ambako taimu za mchana ni ndefu sana, watu hawa watafungaje? Kuna maelezo kwamba watakadiria watafunga si chini ya masaa 10, si zaidi ya masaa 12 na vitu kama hivyo. Kwa ufupi ni kwamba masala haya vile vile ni katika masala mageni katika zama hizi, lakini ipo misingi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanatoa hukumu ya masala haya. Kwanza kabisa, saumu ilivyoletwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba saumu inafungwa kuanzia inapochomoza alfajiri mpaka jua linapozama. Aya ziko wazi wazi, kuanzia alfajiri inapochomoza alfajiri ya kweli, watu wanaanza kujizuia kula mpaka jua linapozama. Kwa hiyo popote pale katika dunia hii inapochomoza alfajiri na jua likazama, basi huo ndio wakati wa saumu, na watu wanatakiwa wafunge kwa mujibu wa wakati huo, kwamba jua, yani alfajiri imechomoza na jua limetoka linakwenda mpaka jua linazama, basi inabidi tufunge kama hivyo, kama hali ilivyo. Ama ikiwa kama wanavyosema baadhi ya wanaochuoni kwamba kuna baadhi ya miji katika miji hiyo inayotajwa katika maeneo labda ya mashariki huko ya mbali na nini, kwamba kuna maeneo kwamba inawezekana Ramadhani nzima ikawa mchana au Ramadhani nzima ikawa usiku. Hapa ikiwa ile usiku na mchana haupatikani, ima ni usiku peke yake au ni mchana peke yake kwa mwezi mzima, hapa ndipo kuna kuja masala ya kuangalia mji wa karibu au nchi ya karibu na wao, jua lina alfajiri linachomoza saa ngapi na linazama jua saa ngapi, watakadiria, yani watafuata yani nyakati za mji wa karibu yao. Lakini kama kwao mchana na usiku ni vitu vinatofautika, basi inabidi wafunge hata kama usiku utakuwa ni mdogo sana na mchana utakuwa mrefu sana. Lakini sasa ibada ya saumu ni ibada ambayo imefaradhishwa ikawekewa sharti la uwezo la kuweza kufunga. Kama kutokana na masaa mengi kuna watu hawawezi kufunga masaa haya, hapa ruksa ya kufungua inakuja, lakini sio ruksa ya kuacha taimu yao. Inakuja ruksa ya kufungua kwamba bwana, sisi tunafunga masaa 20, mimi siyawezi, yani ningefunga mpaka ningefikia masaa 15 nataka kufa. Wewe itakuja ruksa ya kufungua, wewe utaunganishwa na watu wagonjwa au wasafiri, kwa maana mtapata ruksa ile ya wagonjwa waliotakiwa kufungua, walioambiwa kwamba wana ruhusa ya kufungua na kuja kulipa siku nyingine. Kwa hiyo utafungua na utakuja kulipa siku ambazo mchana na usiku ziko katika hali ya kawaida kama zinatokea, lakini sio vinginevyo. Kuna fatwa nyingi zimetoka, lakini wanachuoni wamezikemea sana fatwa hizo. Kuna fatwa za kufuata nyakati za Maka, kuna fatwa za kufuata yote, zote hizi ni fatwa ambazo zimetoka katika misingi ambayo si sahihi. Maadamu usiku upo, mchana upo, basi unatakiwa ufunge mchana wote na ule usiku. Wanasema kuna watu wengine usiku ni masaa 5 tu, hata kama ni masaa 2, Hayo masaa mawili utafuturu, utakula daku, ukiamka unaamka na saumu. Zikikushinda fungua. Kuna ndugu yetu mmoja kutoka Sweden ametutumia message nzuri. Kwanza amefurahi kwamba wanaipata Africa TV. Alikuwa muda mrefu alikuwa anajaribu kuhangaika haipata, lakini sasa hivi ameipata, na amesema kwamba bwana, huku tunafunga masaa ni mengi sana, lakini alhamdulillah yanakwenda haraka sana. Kwa hiyo huyu mwenzetu anayaweza, anafunga. Wale wasioweza waache, wafungue, watakuja kulipa siku nyingine. Na hakika kwamba kuna kipindi mchana unakuwa mfupi sana, usiku unakuwa mrefu. Fungua sasa hivi, utakuja kufunga katika kipindi kama hicho. Ndugu yetu naye anasema, je, unaweza kuchukua udhu ukaosha sehemu moja zaidi ya mara tatu? Haitakiwi kuosha sehemu moja zaidi ya mara tatu. Mara tatu hiyo ni mara ya mwisho kabisa. Ukiongeza hapo bila dharura yoyote, basi utakuwa umeingia katika israfu ya maji, kutumia ovyo maji. Mtu akiosha mkono wake wakati anachukua udhu, akiosha zaidi ya mara tatu, huyu anaambiwa ametumia ovyo maji katika Uislamu. Labda itokee umeosha mara tatu, lakini zile mara tatu kuna sehemu haikupata maji kutokana labda na haraka haraka au na huku tambua ukaangalia ukakuta kuna sehemu haijapata maji, hapo inabidi uongeze, na hapo hautohesabiwa kwamba unawatumia maji vibaya. Lakini umeosha kwa uhakika kabisa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukiongeza mara ya nne, wewe unaingia katika makemeo ya kutumia maji vibaya. Dada yetu naye anauliza, anasema kwamba yeye alikuwa swali lake ni refu kidogo, lakini ujumla wake ni kwamba ana watoto wake ambao baba yao amefariki. Hawa watoto wengine sasa hivi ni wakubwa, wanafanya kazi, na yeye mwenyewe kupitia mume wake ambaye amemuoa sasa hivi ndio anawatolea zakatul fitri. Sasa swali, je, ni lazima kuwatolea hata wale ambao ni wakubwa wanafanya kazi? Kwa ufupi ni kwamba mtu ambaye ana uwezo katika Uislamu anatakiwa faradhi za Kiislamu azitekeleze yeye mwenyewe. Wale wasiokuwa na uwezo wanaweza kusaidiwa na watu wengine. Watoto wako ambao hawajakuwa na uwezo na wanakutegemea wewe katika maisha yao, basi una wajibu wa kuwatolea zakatul fitri. Ama wale ambao wana uwezo, hawa watajitolea wenyewe, hata kama wanakaa pamoja na wewe nyumbani, lakini watu wanafanya kazi, wana pesa zao, hawa watajitolea wenyewe. Na ukiamua kuwatolea wewe, basi inabidi waombe ruhusa na wakuruhusu. Kwa ufupi, hili ndio jibu la swali la dada yetu. Twende mapumziko mafupi, ndugu zangu watazamaji. Tukirudi insha Allah tutaendelea na maswali yaliyobaki.
Taposema mkwasi, una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Eid Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Kwanza kabisa, Africa TV ingependa kuwapongeza kwa kufikiwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwa hilo Africa TV inawaambia Ramadhan Mubarak. Kwa mara ya kwanza Africa TV imeandaa musabaka au mashindano kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mashindano haya yatakuwa ni mashindano ya Ahlul Bait. Kushiriki ni rahisi. Sisi tunauliza na nyinyi mnajibu. Kila siku kutakuwa kunaruka kipindi saa 1:30 usiku, saa 6 kamili usiku na saa 4:30 usiku. Kipindi hiki kitakuwa kinahusu Ahlul Bait, utakisikiza kwa makini, na baada ya kupata faida za dini pia unaweza kujishindia zawadi kemkem. Cha kufanya ni rahisi. Baada ya kipindi kutakuwa kuna ruka swali kuhusiana na kipindi ambacho kimezungumziwa. Utatuma majibu yako kupitia njia mbalimbali. Utaweza kujibu na kutuma majibu yako kupitia njia ya Facebook, Twitter, email, WhatsApp na SMS na mengine mengi. Na kwa hapa tutatoa Africa TV itatoa zawadi kemkem kuhusiana na musabaka kama huu. Africa TV itatoa nafasi 10 za kwanza kwa walioshiriki katika mashindano haya, na zawadi zitakuwa nzuri zaidi. Kuanzia nambari 6 hadi nambari 10, kila mshindi atakuwa na dola 100. Mshindi wa namba 5 atakuwa na dola 300. Mshindi wa namba 4 atakuwa na dola 500. Mshindi wa namba 3 atakuwa na dola 750. Mshindi wa namba 2 atakuwa na dola 1000 taslim. Na je, mshindi wa kwanza atakuwa na nini? Mpenzi mtazamaji, mshindi wa kwanza atakuwa na nafasi ya kwenda haji. Ya Allah, mshindi wa kwanza atakuwa na nafasi ya kwenda haji. Kwa hivyo kimbilia nafasi kama hizi ambazo ni nadra kila siku. Kuanzia Ramadhani ya kwanza unaweza kutuma majibu yako kwa njia ambazo tumezitaja ili ukapata nafasi hii, hasa nafasi ya kwanza, nafasi ya kwenda haji.
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa bado tunaendelea kujibu maswali ambayo yametufikia. Swali tulionalo sasa hivi, ndugu yetu anasema Nabiullah Yaqub alikuwa na watoto wangapi? Je, alikuwa na watoto wasichana pia? Yaqub alayhi salam, ukiangalia Qur'ani inaonekana kwamba watoto wake walikuwa ni 12, kwa sababu hata ukiangalia katika suratu Yusuf, wakati Yusuf anamuelezea baba yake kuhusu ndoto, Yusuf alisema kwamba ameona nyota 11 zinamsujudia. 11, alafu kuna jua na mwezi. Watu wa tafsiri wanasema jua na mwezi ni babake na mamake, alafu 11 ni watoto ndugu zake, wakati yeye akiwa ni wa 12. Kwa hiyo ndugu zake walikuwa 11, yeye wa 12. Ama kuhusiana na watoto wa kike wa Nabiullah Yaqub, sijaona katika mafundisho yetu ya Kiislamu. Sio kwamba hakuna, yani mimi sijaona, sijaipata elimu hii kwamba alikuwa na watoto wa kike ama vipi, isipokuwa kuna baadhi ya maandishi au baadhi ya maandiko ambayo sijathibitisha kwamba ni katika Uislamu. Kuna binti anaitwa Dina, wanasema kwamba ndio alikuwa binti pekee wa Nabiullah Yaqub. Kwa maana hiyo kwamba alikuwa na watoto 12 wa kiume na mtoto mmoja wa kike, kama itathibitika kuwa ni sahihi hilo. Na maelezo kama haya mara nyingi yanapatikana katika vitabu vya Ahlu Kitabi, na maelezo yanapatikana katika vitabu vya Ahlu Kitabi, yani yakiwa ni ya kihistoria, sio ya kisheria. Ikiwa ni ya kisheria sisi haturuhusiwi kabisa kuyachukua, lakini kama ni ya kihistoria maana yake kwamba hatutakiwi kuyasadikisha wala kuyakataa ikiwa hayajapingana na mafundisho tuliyokuwa nayo ya Uislamu. Kwa maana kwamba swala linalozungumziwa katika vitabu hivyo halikuzungumzwa katika Uislamu, si katika mafundisho ya Mtume wala si katika Qur'ani, lakini likatajwa katika vitabu vya Ahlul Kitabi na likawa ni jambo la kihistoria. Sisi tunatakiwa tusilikubali moja kwa moja wala tusilikatae moja kwa moja. Kwa hiyo masala haya ya huyu binti wa Yaqub ni masala ambayo bado mimi binafsi sijathibitisha, lakini inatajwa hivyo. Lakini watoto ambao tuna uhakika nao ni watoto 12, ambao hawa 12 ndio wamepatikana yale makabila 12 ya Banu Israil.
Wale wanakondoo wale watoto wa Yakubu 12 ndio walioleta yale mataifa ya Israeli 12. Anasema kama mume hamshughulikii mke wake bila sababu wala udhuru wowote, je, huyo mke ataendelea kuwa mke wa huyo mume au atakuwa huru? Swali hili nalo vile vile lilikuwa lina maelezo kidogo, lakini nimelikata sehemu ile ambayo tunaona kwamba inatupa faida ya kuweza kulijibu. Ni kwamba kwanza kabisa mume haruhusiwi kuacha kumshughulikia mkewe. Yaani kisheria mume anatakiwa amshughulikie mkewe, kwa maana asimamie maisha yake, asimamie matumizi yake yote ya kila siku. Maadamu wewe ni mume wa mke huyu, basi wewe una wajibu wa kusimamia matumizi ya mkeo ya kila siku katika kila jambo katika maisha yake, bila kujali kwamba mke huyu ni tajiri au ni maskini. Kuna baadhi ya watu wanaleta matatizo sana endapo wake zao wanakuwa na uwezo, basi mume anakuwa mkali ndani ya nyumba, kwa nini nitoe mimi peke yangu hela? Wewe ndio mume. Sheria ya Uislamu, wewe si Muislamu, sheria ya Uislamu kutaka wewe ndio usimamie nyumba. Kama una swala jingine unahitaji upate msaada kwa mama watoto, basi zungumza vizuri, lakini usijitie ubabe na kupanga zamu kabisa kwamba bana mimi nitanunua hiki wewe ununue hiki. Hakuna hiyo. Wewe unatakiwa ununue kila kitu. Kwa hiyo kwanza kabisa ifahamike kwamba hairuhusiwi mume kuacha kumhudumia mkewe kisheria, na hapa ndipo kwenye msingi hasa wa ndoa. Ndio Mtume aliposema kwamba atakayeweza, anayeweza gharama za kuoa aoe. Sasa kama huwezi, kwa nini umeoa? Lakini ikitokea sasa tayari mume ashafanya makosa haya, hamshughulikii mkewe kwa chochote kile, si kwamba hana uwezo, pengine hana uwezo kweli au anao uwezo lakini tu ameamua asimshughulikie, hii si sababu ya kuvunjika kwa ndoa. Si sababu ya kuvunjika. Yani ndoa haiwezi kuvunjika tu kwa sababu ya hili jambo. Lakini mke akiwa anaona kwamba hawezi kuivumilia hii hali, ana ruhusa ya kudai haki yake, na kama haki yake haipatikana, ana ruhusa ya kuomba ndoa hii ivunjike. Kila siku tunakumbusha mara kwa mara, ndugu zangu watazamaji, tunakumbusha kwamba si kwamba mwanamke katika Uislamu amewekwa katika mazingira ya mateso kiasi ambacho hana cha kufanya, yani mume yuko huru afanye anachotaka. Hakuna katika Uislamu. Masala tu ni masala ya kisheria na mipangilio ili taasisi hii ya ndoa iende vizuri. Haiwezekani kwamba wewe mume apewe ruhusa ya kumwacha mkewe na mke apewe ruhusa ya kumwacha mumewe, kutakuwa hakuna ndoa. Jambo hili haliwezekani, achilia mbali kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwenye sheria zetu sisi wanadamu tulizoziweka hatuwezi kufanya hivyo. Huwezi kumkuta mkurugenzi sehemu yoyote ile akawa wafanyakazi wa chini wanaweza kumfukuza kazi mkurugenzi, hakuna hata siku moja. Lakini mkurugenzi anaweza akamtimua mfanyakazi, anaweza akamsimamisha, anaweza akampa adhabu, lakini huyu wa chini hata akiona makosa ya mkurugenzi wake hawezi kumwadhibu mkurugenzi wake, hawezi kumfukuza kazi. Huu ni utaratibu. Hebu niambie wewe, itokee kwamba sasa nchi nzima kila mmoja aweza kumkamata mwenzake, yani kila mmoja ni polisi aweza kumkamata mtu, hii nchi itakuwaje? Kwamba polisi aweza kukamatwa na raia, raia aweza kukamatwa na polisi? Haiwezekani. Polisi kazi yao ni kukamata raia. Wewe raia kazi yako wewe ni kutoa taarifa. Ikiwa polisi amefanya makosa, basi unapeleka taarifa sehemu husika, wako watu watakuja kumshughulikia polisi huyu. Ni mipangilio. Sasa ikiwa sisi binadamu tuna mipangilio kama hii, iweje katika sheria ya Mwenyezi Mungu kukosekane mpangilio? Kwa hiyo swala la mume kupewa talaka sio ukandamizaji kwa mwanamke, na mwanamke asijihisi kwamba kwa sababu yeye hamiliki talaka ndio basi tena yeye tu ni kukaa kusubiri adhabu yoyote atakayoamua mwanamume. Hakuna. Masala haya wewe nenda kwa kadhi, kaeleze, naeleza kama jamani, mimi ndoa nimeshachoka, siitaki tena.
Kama unataka sulhu na mumeo aambiwe vile vile. Masala haya yote kadhi anaweza kuyasimamia, anaweza akazungumza na mumeo mkasuluhishwa, yakawekwa mambo yenu vizuri. Au kama ushachoka, pengine imeshasuluhishwa mara moja mara mbili, mwanamume huyo tabia zake zimekuwa mbovu, haeleweki, unaweza kumwambia kadhi, mimi sitaki ndoa, na wala hii si aibu. Wanawake wa kisahaba walikuja kumwambia Mtume kwamba mimi ndoa hii sitaki, na ndoa zikavunjwa. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu wajue kwamba sheria ipo na sheria inawalinda. Wasifikiri kwamba mwanamume kupewa talaka ndio wao basi tena wakae tu wasubiri adhabu watakazopewa. Hapana. Ndugu yetu mwingine anauliza kwamba yeye amefikiwa, mathalan ni mtu amefikiwa na swala akiwa ndani ya basi, afanyeje? Mimi nafikiri ndugu yangu hili swali litarudi kwako wewe mwenyewe. Unachotakiwa Muislamu, swala ikiingia wakati wake inatakiwa iswaliwe. Maadamu wewe ni Muislamu unatakiwa uiswali hiyo swala. Kwa hiyo utafanyaje ukiwa ndani ya gari? Hili ni jukumu lako wewe. Ama utashuka uende ukaswali, au unaona kwamba unaweza ukafika huko unakokwenda kabla ya wakati haujatoka, utawahi kuswali, hiyo ni juu yako. Lakini unatakiwa uswali swala ndani ya wakati wake, ukiwa ndani ya basi, ukiwa ndani ya ndege, ukiwa ndani ya chochote kile. Almuhimu swala uiswali ndani ya wakati wake, na wala usiitoe swala wakati wake ukapita. Kuna tofauti ya kuswali jamaa na kuswali swala ndani ya wakati wake. Masala ya jamaa yanaweza yakawa udhuru wake ni mpana, inaweza kukubalika kama swala ya jamaa kukiwa na mvua unaruhusiwa kuiacha, mvua ambayo itakuweza kukuletea madhara, kukiwa hakuna amani. Kuna vitu vingi ambavyo vimetajwa vinaweza vikaiangusha ile faradhi ya swala ya jamaa, lakini sio swala ndani ya wakati wake. Swala ndani ya wakati wake itaangushwa na vitu viwili tu, kusahau na kulala basi. Lakini swala inatakiwa kuswaliwa ndani ya wakati wake. Uko ndani ya basi, uko ndani ya meli, uko ndani ya kitu chochote, unatakiwa uiswali swala ndani ya wakati wake. Ndugu yetu wanasema kwamba je, kwa mfano mtu amefunga mchana kisha zikamjia fikra mbaya, fikra fikra za mambo ya ndoa, zikamjia fikra hizo mpaka akaharibikiwa, ni vipi saumu yake huyu mtu? Ikiwa ni swala tu la fikra, kwamba tu alikaa zikamjia fikra akatulia, zikamjia mpaka akaharibikiwa, huyu anachotakiwa aende akaoge, kwa sababu kama itakuwa ni mbegu za uzazi zimemtoka, basi atakuwa amepata janaba, anatakiwa akaoge, lakini saumu yake ipo, saumu yake haijaharibika. Lakini kama atafanya kitendo fulani ambacho kikasaidia kumfikisha katika hali hiyo, huyu saumu yake atakuwa ameiharibu. Yani hiyo tumetoka katika swala tendo lenyewe la ndoa, vitu vingine hivi vidogo vidogo ambavyo watu wanavifanya mpaka mtu akafikia hatua ya kufika katika maswala hayo, huyu atakuwa saumu yake ameiharibu. Lakini kufikiria tu, au kama wengine wanavyouliza, mtu amelala mchana akaota, akaharibikiwa ndani ya ndoto hiyo, pia saumu yake huyu itakuwa ipo, hakuna matatizo. Inachotakiwa tu aoge janaba ili kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini sasa la kufahamu ni kwamba fikra hizi mara nyingi sababu yake ni sheitani. Ima atakuwa sheitani kama sheitani, au nafsi yako, nafsi inaamrisha maovu, kuona kwamba zinakujia fikra hizo mbaya, na ukiziachia zikikutawala, maana yake zinakuchukua mpaka kufikia hatua nyingine mbaya zaidi. Unaweza ukajikuta ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukaingia katika maasi ya zinaa kabisa, kama utaziachia fikra hizo zikutawale. Muislam, unapojiwa na fikra kama hizo, unatakiwa upambane nazo ili uweze kuzishinda na sio kujiachia mpaka kufikia hatua hiyo ambayo imetajwa na ndugu yetu katika swali lake. Naam.
Ndugu yetu huyu anasema zamani alikuwa na ndugu yake katika imani, yani alikuwa na ndugu yake katika imani katika muda mrefu, wameishi pamoja kwa mapenzi makubwa sana, wamekuwa wanasaidiana mpaka ikafikia huyu anayeuliza swali akawa ameolewa, na katika kuolewa akapata watoto, bado akawa wanaishi pamoja, wanasaidiana, wanapendana, mpaka huyu binti akafikia kuhamia kwake, yani akawa sasa ana makazi yake, amehamia kwake. Ghafla akakuta tu mwenzake yule dada yake, akajikuta kwamba hana mapenzi tena na yeye, hata akimsalimia anaitikia kwa kusinzia sinzia, akienda nyumbani kwake kwenda kumsalimia hampokei vizuri, yani zile dalili zote za mapenzi hazipo. Cha kusikitisha ni kwamba anadai kwamba hata mtoto wake akimpa salamu pia hampokelei. Yani mtoto wa huyu anayeuliza swali akimpa salamu huyo anayeuliziwa naye anakuwa pia hiyo salamu haipokei. Sasa nini hukumu ya jambo hili? Yani nini hukumu yao anavyouliza mwenyewe? Kwa kusema kweli, huyu ni sheitani ameingia katikati yenu. Mnatakiwa kila mmoja katika nyinyi ajipambe na uchamungu, ajisogeze kwa Mola wake zaidi katika kuulinda uhusiano wenu huu, na msipokuwa makini kweli uhusiano huu utaharibika. Badala ya kuwa mnafanyiana wema, mnapata radhi za Mwenyezi Mungu, mtaingia katika hali ya kuchukiana mpaka kuingia katika swala la kupata ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kila mmoja afanye juhudi za kurekebisha hii hali. Wewe unayeuliza swali unaweza ukawa unauliza kuona kwamba mwenzako kabadilika. Inawezekana sababu inatokana na wewe. Hebu jichunguze wewe, kuna kitu chochote umekifanya dhidi ya mwenzako? Kabla hujamtuhumu yeye, hebu jituhumu kwanza wewe, jichunguze, una kitu gani ambacho umekifanya. Ukishajiona kwamba kile ukiangalia hakuna, kile ukiangalia hakuna, basi rudi kwa mwenzako, zungumza naye, kuwa muwazi, zungumza naye, ikiwezekana hata utumie watu ambao wanawajua na wanasikilizwa na huyo mwenzako, ili mradi muokoe mahusiano yenu haya, kwani mahusiano mazuri kati ya Waislamu ni moja katika mambo muhimu sana. Yani.